Mjukuu wangu nikamtafuta nikamkosa, nikamwandikia baba message. Nilipomwandikia usiku akaniambia, nikamwambia naomba uniombee, maana kuna mjukuu wangu ambaye amepotea, sijui ameenda wapi kuanzia saa 7, na siku hiyo mvua ilikuwa imenyesha. Nikamtafuta nikamkosa, maana sikuwepo nyumbani alipoondoka. Ameondoka akaenda, nikaja nikaambiwa, nikaenda kumtafuta nikamkosa. Nilipomwandikia hiyo message usiku akaniambia haya, nimesikia. Nikakaa mpaka asubuhi sijamuona. Nikaamka asubuhi nikaenda kumtafuta sijampata. Nikamwandikia message ya pili. Nilipoenda nikampigia mama yake simu, maana mama yake yuko Mrombo. Naye mama yake akaja asubuhi. Amekuja akapiga taarifa kuanzia soko la Mrombo, akaja pale stendi kuu akapiga taarifa hapo. Akapitia polisi ya Ngaramtoni, akaambiwa tunataka picha yake. Basi mama yake akaja nyumbani, maana alikuwa amebeba picha. Kwanza akaja akapoteza kitambulisho cha kwake cha kazi ambaye alikuwa amekuja naye, maana ameenda kutoa taarifa kazini kwa anaenda kumtafuta mtoto wangu ambaye amepotea. Alipokuja nyumbani, akafika nyumbani, hajamkuta mtoto, sijampata mtoto. Wakati ameshafika nyumbani kule nyumbani, nikapigiwa simu kwa mtoto huyu hapa Ngaramtoni. Ameenda akaenda kubaki kwenda kukaa na wenzake, akaenda kutafuta miwa, akaenda kuuza miwa. Alipoenda kuuza miwa, ndio nikapigiwa simu nikaambiwa huyu hapa. Nikaamka, mamaka akaniambia usiende. Wakaenda na yule mjukuu wangu mkubwa wakaenda. Walipoenda babake na akapigiwa simu. Babake akasema niko hapo Salentini nakuja. Babake alipokuja Ngaramtoni, kwanza akakamatwa. Akasema mwenyewe, nikalegea nikashtuka. Nikasema nimeshikwa na polisi, sijui nitakwenda wapi. Akasema, akaulizwa jina, ni wewe unaitwa Adi? Akasema sio mimi, mimi naitwa Joshua. Akataja jina la mtoto wa kijana wangu mkubwa, akasema naitwa Joshua. Sio wewe umepotea unatafutwa na bibi yako? Akasema hapana. Akasema nimeshtuka nikalegea nikaenda kukaa mahali. Alipoenda kukaa mahali, babake naye sasa amefika Ngaramtoni, akaamaki ameshikwa mkono na baba ambaye alikuwa na baba yake. Ndio sasa akakamatwa huyo baba, akamwambia unanifahamu? Akamwambia hapana. Unifahamu? Hapana. Ndio sasa akaamaki akamwambia nimeshakufahamu. Ndio sasa nikapigiwa simu nikaambiwa tumeshamshika. Na ninamshukuru Mungu, maana Mungu ni mkubwa, hakuna asiloliweza. Namshukuru Baba kwa yote aliyenitendea, kwa maombi yake namsumbua kila siku na watoto wangu. Sikutarajia kweli, maana nimeshtuka usiku, sijalala, sijapata usingizi kwa ajili ya huyu mtoto, maana hakuna siku ambaye amepotea. Na ndio leo nimesema ngoja nitoe ushuhuda wake kwa siku ya leo. Namshukuru Baba, Mungu amlinde pamoja na familia.